Nilikuwa sifuri mbele ya watu, nimebeba ndoto lakini sina njia. Leo nikisimama hapa nikiwa na ushuhuda, Yesu ndiye sababu. Toka sifuri hadi baraka, Yesu ndiye sababu. Toka machozi hadi furaha, Yesu ndiye sababu. Toka chini hadi juu, Yesu ndiye sababu. Nikiulizwa nani amefanya, Yesu ndiye sababu. Nilianza safari bila msaada, milango mingi ilinifungika, wengi waliona sitaweza, maneno yao yakawa kama miba, lakini moyoni kulikuwa na tumaini, japo sikujua nitafikaje. Yesu alikuwa anaandika historia. Niliomba nafasi nikakataliwa, nikagonga milango ikafungwa, wengine walipita mbele yangu, nikabaki nikiuliza kwa nini, lakini Mungu alikuwa kimya akifanya kazi mahali ambapo macho yangu hayakuona, akiniandalia kesho bora. Nilipona mwisho, yeye aliona mwanzo. Nilipona giza, yeye aliona nuru. Toka sifuri hadi baraka, Yesu ndiye sababu. Toka machozi hadi furaha, Yesu ndiye sababu. Kulikuwa na usiku wa machozi, nikalala na maswali mengi, nikamka na mzigo moyoni. Marafiki wengine wakaondoka, lakini Yesu hakuniacha. Alikaa nami katika kimya, akaniambia bado sijamaliza nawe. Nikajaribu tena nikaanguka, nikaanza tena nikakwama, lakini kila nilipoanguka neema yake ilininyanyua. Nikaanza kuona mkono wake katika vitu vidogo vidogo, vikawa mwanzo wa ushuhuda. Toka sifuri hadi baraka, Yesu ndiye sababu. Toka chini hadi juu, toka chini hadi juu, yeah. Yesu ndiye sababu. Siku moja mlango ukafunguka, si kwa nguvu wala ujanja wangu, watu wakaanza kunitambua mahali nilipopuuzwa zamani. Nikajua huu si uwezo wangu, ni mkono wa Mungu pekee unaoinua asiyejulikana. Niliyekosa hata tumaini, nikaanza kuona mwanga mbele. Niliyeishi kwa kuomba msaada, nikaanza kuwasaidia wengine. Safari kaanza kubadilika, hatua kwa hatua, kwa neema. Hey, Yesu akageuza historia yangu. Nilipona mwisho, yeye aliona mwanzo. Nilipona jangwa, yeye aliona mavuno. Toka sifuri hadi baraka, Yesu ndiye sababu. Toka machozi hadi furaha, toka chini hadi juu, hey, yeah. Yesu ndiye sababu. Leo nikisimulia nilikotoka, wengine hawaamini kabisa, maana waliniona nikiwa chini, waliniona nikihangaika, lakini hawakuona maombi yangu, wala machozi ya usiku ambayo Yesu alikusanya yote. Kama umekata tamaa leo, kama safari imekuwa ngumu, usiangalie ulipo sasa, angalia Mungu aliye pamoja nawe, maana yeye huinua maskini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Hiyo ndiyo tabia yake. Kutoka sifuri hadi baraka, kutoka Hadi kukubalika, kutoka huzuni hadi shangwe, kutoka upweke hadi ushuhuda. Nikigeuka nyuma na kutazama, naona mkono wa Yesu kila mahali. Hakika Yesu ndiye sababu.